Mambo vipi mtazamaji wa Mpenja TV? Mimi naitwa Jane Kishay, mwenzangu nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Kuelekea ule mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Prison dhidi ya Yanga Sports Club katika uwanja wa Nelson Mandela Rukwa, na leo hapa nataka kuzungumza na kocha wa Tanzania Prison ambao wao ndio wenyeji wa mchezo huu, watuambie maandalizi yako vipi. Coach, habari yako?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kufika siku ya leo ambayo ni tarehe 17. Tumebakisha siku mbili kukutana na Yanga ambao wanaongoza katika ligi yetu, na sisi tunataka tujikwamue kutoka kule nafasi za chini. Mimi naamini kabisa tumejipanga vizuri Tanzania Prison, kama ulivyoona katika mchezo uliopita wa FA Azam Federation Cup tuliweza kushinda goli 3-0 katika uwanja wetu wa Nelson Mandela hapa. Naamini kabisa wachezaji wote confidence iko juu na tunafanya mazoezi ya nguvu kujiandaa kuikabili Yanga. Najua Yanga ni timu ambayo ina washabiki wengi na hilo naamini kabisa kwamba wao watakuja kwa kusema kwamba kwa sababu wamezoea kushinda, basi sisi tunaweka mentality yetu kwamba lazima mchezo huu tuvunje mwiko kuifunga Yanga katika ligi, kwa sababu Yanga haijawahi kufungwa na sisi historia yetu inaonyesha kwamba ni watu tunaweza kufanya hiyo kazi, kwa sababu kuna timu ambayo ilikuwa haijafungwa na tukaweza tukavunja mwiko wao Mbeya Kwanza, na hii tutaiendeleza kwa Yanga.
Mwalimu, licha ya kwamba Tanzania Prison kwa mwezi Novemba katika ligi kuu ya NBC mmetoa kocha bora Salum Mayanga, lakini pia mmetoa mchezaji bora ambaye ni Jeremia Juma. Bado mnaonekana kama mnasuasua katika msimamo, mpo nafasi ya 13 mkiwa mna pointi 8 tu katika michezo 8 ambayo mmecheza. Nini sasa cha kuahidi washabiki kuelekea mchezo huu na Yanga?
Washabiki ni tunasema washabiki kwa jumla tukiwajumlisha ni mchezaji wa 12 ndani ya uwanja. Kwa hiyo wasikate tamaa, kwa sababu timu zote unaangalia pale. Kesho mimi ninavyoahidi, Jumapili tukishinda tunaenda nafasi ya 6, ya 7 au ya 5. Kifupi ni kwamba wao wanatakiwa wawe nyuma yetu. Ukikata tamaa unawakatisha tamaa hata wachezaji na benchi la ufundi na viongozi. Lakini tuamini kwamba Tanzania Prison ni taasisi kubwa, ina washabiki wengi, na juzi tumetoka kuzindua nani jezi zetu ambazo ni Vunja Bei, tumezindua Dodoma. Naamini kabisa watajitokeza kwa wingi huko wakivaa jezi mpya. Mimi imani yangu inanipa kwamba Yanga ni timu ambayo ina ukongwe, ina miaka mingi, ina washabiki wengi, lakini mimi siamini kwamba Yanga ni timu nzuri kama Prison. Prison ni timu nzuri zaidi. Mimi naamini kwamba tutakuja kuvunja mwiko katika uwanja wa Nelson Mandela siku ya Jumapili kuonyesha kwamba Yanga pamoja na professional wao, sisi tuna wachezaji wetu askari na raia wa Tanzania, naamini kabisa watafanya kazi ambayo kila mmoja ataipenda. Naamini mchezo huu tunashinda Tanzania Prison.
Lakini mwalimu, inaonekana kama mnapokwenda kucheza na Yanga, Simba, Azam na hizi timu kubwa kubwa mnakuwa mnakamia sana. Wanasema mnapiga lile pira gwaride, tofauti na mkikutana na hizi timu za katikati. Nini kinakwamisha mpaka hizi timu mnazikazia, lakini mnapokuja kucheza na hizi timu za katikati matokeo yanakuwa si mazuri, hatimaye mnakuwa hamko katika nafasi nzuri katika msimamo wa ligi kuu?
Mimi naweza nikakanusha hilo jambo kwa sababu unajua watu wengi sana katika TV wanaangalia mechi za Simba na Yanga, waangalii mechi za Prison. Kwa mfano kama nikwambie, inawezekana Mbeya Kwanza na Prison watu wakoiangalia walipata matokeo tu kwamba Prison kaifunga Mbeya Kwanza na Mbeya Kwanza haijawahi kufungwa. Prison kaifunga na Mungu. Watu wengine hawaangalii zile mechi. Baadhi watu ni wachache, mimi nakwambia, wanasubiri Yanga na Simba kwa ndio wakae kwenye TV kuziangalia timu zao. Lakini na imani kama wataangalia mpira wetu wa Tanzania Prison, timu yote tunaocheza nao, mpira tunaocheza sisi ni ule ule ambao tunacheza na Yanga na Simba. Kwa sababu basi tu kwa sababu wafuatilie timu ya Tanzania Prison inavyokuwa inacheza watapata. Tumefungwa na Polisi goli dakika za mwisho kabisa, ni makosa madogo madogo yalitokea katika ukabaji pale katika goli, tukafungwa sekunde ambazo zimebaki kama 30. Lakini kifupi ni kwamba nikwambie ukweli, timu yetu ya Tanzania Prison sisi hatuchagui timu ya kucheza nayo. Sisi tukicheza mpira wetu ni mpira gwaride, mpira kwata, mwanzo mwisho, hiyo Yanga na Simba. Sema wakati mwingine Yanga na Simba kutokana na labda na wao wanavyoichukulia Tanzania Prison na labda timu ya kawaida, wakija kukutana sasa ndio wanakutana na ule mpira, wanaona huu mpira ni mkubwa. Kwa hiyo sisi tunawakaribisha Yanga katika mkoa wetu wa Rukwa mjini Sumbawanga ndani ya uwanja wa Nelson Mandela. Watakuja kuona mpira mzuri na watafurahia, kwa sababu mwaka jana nakumbuka Yanga na Simba tuweza kuchukua pointi 4 tuliwafunga hapa Mandela, na Dar es Salaam tulitoa nao draw, goli la mwisho walisawazisha Simba, lakini Yanga aliambulia pointi yetu, alichomoa Dar es Salaam na Sumbawanga alichomoa vile vile. Kwa hiyo kifupi ni kwamba tunakutana timu ambazo msimu uliopita tukufungana, tulitoa draw 1-1 Dar es Salaam 1 huku na Sumbawanga 1. Safari hii tunataka tuvunje mwiko wao. Sisi tuna hakika kabisa vijana wangu wako vizuri, tutapambana mwanzo mwisho kuonyesha kwamba sisi ni watu wa kuvunja mwiko kwa timu ambazo hazijafungwa katika ligi kuu.
Okay, sawa, mnakwenda kucheza na mchezo na Young Africans lakini hamna kocha mkuu. Kocha mkuu Salum Mayanga hayupo ndani ya kikosi kwa hivi sasa, mnafanya maandalizi hayo. Pengine kiufundi inapunguza nini mnapokwenda mcheza mchezo mkubwa kama huu wa ligi, tena na timu ambayo inaongoza ligi, lakini kocha mkuu hayupo?
Head coach ni mtu ambaye alikuwa katika benchi la ufundi, alipata dharura kaenda tu Morogoro kwao, lakini kifupi ni kwamba sisi pamoja na head coach kutokuwepo, lakini bado zile falsafa zetu za timu ya Tanzania Prisons, mpira wa gwaride, mpira wa kwata zinaendelea. Mimi na imani kubwa wachezaji wanaocheza ni watu ambao wanaelewa na kitu gani tumekaa tumeongea. Mwalimu pamoja na kupata dharura tulikaa chini tukasema bwana, tucheze mpira kutokana na timu yetu, timu ya jeshi iko chini ya kamishna yetu CGP wetu Suleiman Mzee, na maagizo yake anataka timu ishinde. Kwa hiyo naamini kabisa kwa maagizo ya wakubwa wetu, viongozi wa makao makuu michezo, maafisa wa michezo pale wanataka timu icheze mpira wa kuonekana kwamba Tanzania Prisons inacheza mpira sio wa kukamia, mpira wa ushindi. Ndio kitu ambacho sasa hivi tunakitengeneza, na mwalimu Salum Mayanga ndio kitu alikuwa anakipenda hicho. Lakini naamini mimi naongelea mechi ya Jumapili. Mechi ya Jumapili kwa sababu tumetoka kushinda na Kitaifa 3. Kwa hiyo sitashangaa kuifunga Yanga, ni kitu ambacho ni mpira. Yanga ina wachezaji ambao professional lakini ni wa kawaida kwangu mimi nawaona.
Okay, sawa. Ligi ya msimu huu kila mmoja ukimuuliza anakuambia ligi ni ngumu. Pengine malengo makubwa ya Tanzania Prison kwa msimu huu ni yapi? Kwa sababu tumeona licha ya kwamba kocha wenu amekuwa kocha bora wa mwezi, lakini na mchezaji wenu Jeremia amekuwa mchezaji bora wa mwezi, lakini kama alivyosema hapa kwamba timu haifanyi vizuri, ipo katika nafasi ambayo si nzuri katika msimamo. Pengine malengo yenu ni yapi? Ni kuhakikisha mnasalia ligi ama mna kitu mnakitafuta zaidi?
Sisi bado ligi ni bado hatujaanza raundi ya pili, ndio kwanza tunaendelea na raundi ya kwanza. Mimi naamini kwamba unajua mchezo tunajipanga kama hivi nilivyokuambia, tulipoteza mechi ya kwanza tukafungwa na Biashara katika uwanja huu hapa ninapoongea Nelson Mandela, tulifungwa 3, lakini tulienda tukarekebisha makosa, tukaweza kupata ushindi Mbeya Kwanza, tukawapiga nani Namungo 3, tukaenda tukapoteza nani ugenini kwa Polisi. Tutaendelea kushinda, mimi naamini kwa sababu uwanja wa Nelson Mandela ni uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo tutaendelea kushinda. Mtu anayekuja sasa hivi ajipange kwamba ajue anakuja kufungwa, sio kwamba kutoa draw. Hatutaki draw, tunataka tumfunge. Na ambaye anayekuja mbeleni sasa hivi ni Yanga. Kwa hiyo sisi tumejipanga vizuri, naamini kabisa mchezo wa ligi kuu safari hii umesababishwa na Azam kuweka hela nyingi, milioni 500 sio mchezo. Wachezaji wote wanaziona zile milioni 500, kila mmoja anazitamani. Hata sasa hivi ndugu yangu mtangazaji, ukiwekewa milioni 500 kaambia bwana chukua, ondoka, acha kazi, nadhani utaondoka mbio sana ile begi. Mimi naamini kwamba ndio imesababisha ligi iwe ngumu. Nawapongeza ma CEO wa Azam na media zao zote kwa jumla. Kwa kifupi wamesababisha ligi iwe nzuri, na bado JSM kaongeza mpunga pale na wadhamini wengine ambao wanadhamini timu. Mimi na imani ligi yetu itafika mbali. Kwa kifupi ni kwamba ligi iko ngumu kwa sababu ya hiyo ya hela, kila mmoja anapambania. Na ndio maana Tanzania Prisons sisi kwa sababu ni makamanda, hatuwezi kusema kwamba tunashuka, hatuwezi kusema kwamba tuchukue ubingwa. Tunachukua ubingwa kwa sababu mtu anayeongoza, kama mtu anaongoza anakuongoza pointi 8 na wewe mwenyewe una pointi ambazo mna pointi 8. Michezo mitatu tu hiyo. Kwa hiyo naamini kabisa tuko na siku Tanzania Prisons itanyoka katika mstari, tutashinda michezo mitatu mfululizo na tutakuwa kule juu.
Jumapili mnakwenda kuvaa uzi mpya ambao umedhaminiwa na Vunja Bei, lakini pia mnakwenda kukutana na Yanga ambao wao hawataki kupoteza, ila wewe umesema kwamba mnahakikisha kwamba mnakwenda kuvunja ama kuchana ule mkeka wa Yanga. Mwalimu, ni kipi ambacho kinasababisha mpaka unapata ujasiri wa kusema hivyo?
Ana ujasiri wachezaji wangu wengi ni wazoefu katika ligi, na hao wanaocheza na Yanga msimu uliopita ndio walicheza na Yanga akatoa draw. Kwa hiyo kwamba eti kwamba atamwangalia sijui mchezaji wa Yanga kwamba kule sijui yuko professional katoka nje eti amuogope. Ah, no. Yaani wao kwanza anahamu, angalia mazoezi wanayofanya hivi, wanahamu na mpira, mechi ifike hata kesho akisema Yanga aje, tunamnao. Tunawataka Yanga kusema kweli. Tunawakaribisha Yanga waje waone mpira wetu gwaride, mpira kwata. Safari hii wanaanza wao, mwaka jana nani kipindi kile tulianza nao na safari tena wanaanza wao. Na imani kwamba wakati ule mpira gwaride walipata draw Dar es Salaam, na hapa tena walipata draw. Sasa sisi tunataka tuvunje mwiko kwamba draw hatutaki tena Yanga kupata draw. Tunataka Yanga tuifunge.
Cha kumalizia kwa washabiki wa Prison,
Wajitokeze kwa wingi katika uwanja wetu wa Nelson Mandela, katika jukwaa letu la Kusini. Najua kabisa jukwaa la Kusini TBC litajaa, washabiki wajitokeze na jezi mpya Vunja Bei, wanunue jezi kwa sababu ndio kipaumbele chetu kimoja cha timu, kwamba kununua jezi ni moja ya kuipa timu katika faida na kuionyesha kwamba wanaipenda. Ukivaa jezi ile mpya hata utaonekana kwamba kweli unajali Tanzania Prison. Kwa hiyo naambia wajitokeze kwa wingi siku ya Jumapili, wawahi mapema wakati tiketi zao zile za teknolojia ya kisasa, wakati mapema, baadaye wasije gombana na watu wa mlangoni. Kwa hiyo naamini wakijitokeza kwa wingi, Yanga ni, mimi nakiri Yanga ni wengi, lakini Tanzania Prison na washabiki wachache ambao wanahamasisha timu, na naamini kabisa mpira gwaride Yanga wanalionja na ndio timu ya kwanza kuifunga Yanga Tanzania Prison.
Coach msaidizi wa Tanzania Prison ndio ambavyo anamaliza hivyo katika uwanja wa Nelson Mandela, ambapo siku ya Jumapili tarehe 19 ya mwezi huu wa 12 mwaka 2021 tutakwenda kushuhudia kama itakuwa ni pira gwaride ama ni pira vipi, Tanzania Prisons dhidi ya Yanga Sports Club. Nikukumbushe tu ya kwamba mtazamaji wa Mpenja TV tumedhaminiwa na KFS Security. Hawa ni mabingwa wa ulinzi bora na salama, unaweza kuwafuatilia kwenye mitandao ya kijamii, lakini kuona pia mambo yao ni namna gani yako maridadi kabisa. Lakini kama hiyo haitoshi, pia kama unatafuta ulinzi wako binafsi, lakini pia ulinzi wa makampuni, unaweza kuwaona KF, unaweza kuwaona KGF Trucks and Equipment Limited. Hawa ni wauzaji na wasambazaji wa malori na faru, lakini pia mashine aina XCMG. Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo mbalimbali kwa bei ya jumla na rejareja, wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Msimbazi, karibu kabisa na ofisi za TTCL. Mimi naitwa Jane Kishayo, mwenzangu nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Tutakuwepo hapa Ruko, unaweza kusema Sumbawanga, katika uwanja wa Nelson Mandela ili kuweza kuhakikisha kwamba haupitwi na chochote katika mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Prisons dhidi ya Yanga Sports Club kutoka kule jijini Dar es Salaam.
Karibu sana hapa Merere Sportswear, furaha ya wanamichezo inapopatikana hapa. Tutakuuzia kila kifaa cha kimichezo ambacho unakihitaji, jezi ya timu yoyote ile ambayo unahisi unaipenda, unaishabikia, lakini hata kama unahitaji kutoa zawadi ya jezi kwa mtu yoyote, karibu tukuhudumia hapa Merere Sportswear. Instagram tunapatikana kwa jina la Merere_Sportswear. Tuna huduma nyingi sana, mipira ya kisasa kabisa tunakuuzia kwa bei nafuu kabisa, bei ambayo anayeweza Mtanzania yoyote ule. Karibu sana, tuna huduma nyingine nyingi sana, tuna print jezi bwana, popote pale unahitaji, basi Merere Sportswear tunahakikisha tunakuwekea katika namna ambayo wewe unataka kwa bei nafuu kabisa. Socks za mpira wa miguu, socks unazotaka wewe za michezo, tufuate Instagram, andika Merere_Sportswear, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kung'arisha muonekano wako wa kimichezo. Karibu Merere Sportswear hapa Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL. Ukifika tu mtaa wa Mafia, kwenye mataa ya mtaa wa Mafia, uliza Merere Sportswear ni wapi, utapaona. Karibu bwana. Ninaitwa Watan Abdulaziz, mpaka wakati mwingine.
Oh, in! Wow.